Hakika.
Uhakika vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ah, balaa.
Noma mzee wangu.
Oa, kwa mnasema sasa hivi nimepungua wanangu.
Ah, oa siku hizi ulikuwaga kibonge ujue.
Nilikuwaga kanono.
Kanono. Siku hizi vipi mitikasi au?
Oa, mambo yanagonga hii, wewe unachukulia poa nini?
Ah, kweli chaka mchaka.
Mambo yanagonga. Mapenzi pesa, sikudanganyi. Mapenzi kupeti bwana.
Oa mapenzi pesa kumbe.
Ah. Ah, wapi mapenzi sio hela bwana.
Kweli?
Mm.
Ah, Mimi naona kama mapenzi hela, mapenzi sasa hivi kizazi chetu hichi.
Sure. Ah. Hamna cha kizazi wala nini. Hamna cha kizazi wala nini bana. Mapenzi bana, mapenzi sio hela.
Kwamba kuna watu wanapendana tu nini fresh
Oa, for real mwanangu.
na hamna hadi maelekezo.
Hamna hela. Oa, na watu wanakubaliana oa vibaya mno. Yaani oa ile kufa ni kufae.
Ila mapenzi hivyo hayadumugi hivyo au?
Bro, yanadumu watu mpaka wanaanzisha extended family babu wewe bana. Oa.
Ah, wasema naona kwa sasa hivi hichi kizazi chetu hichi cha Gen Z hichi.
Eh,
Au unaonaje mwanangu?
Kwamba mapenzi pesa.
Eh, mimi naona kama mapenzi pesa hivi.
Hamna, ujue. Saiko ambayo tupo nayo. Saiko ambayo tupo ndio inafanya tuone labda mapenzi pesa. Oa, mbona tunahangaika vitu na nanilio na definition zipo? Bana, kwani maana ya mapenzi ni nini?
Hebu cheki kwanza tujue, lakini da sasa hivi sasa mapenzi watu hayachukulii kama definition.
Ngoja tuone. Bana, Hii biashara tunakaa tunabishana na vitu vya watu washaandikaga kwenye dictionary bana.
Ah, huko Huko umesikia sasa Makene?
Ngoja tuone. Mapenzi ni nini?
Ngoja ucheki kwanza hapo tuone.
Mapenzi ni nini?
Ah, wasema sasa hivi mwanangu Dix. Wewe mwanangu unaonaje?
Mapenzi ni nini?
Mapenzi ya siku hizi kweli ukiwa hauna mchuzi unatoboa kweli?
Mapenzi hela.
Ah, mimi nachojua mwanangu mapenzi sasa hivi hela ni.
Mapenzi ya 200 300,000.
Bana, bana. Bana, sikia bana. Achana na director Dixie. Sikia kwanza.
Eh.
Bana, mapenzi definition ipo.
Mhm.
Mapenzi ni mkusanyiko wa hisia kali za kuvutiwa, upendo na kujali. Hayo ndo mapenzi. Hiyo unayotaka kuweka wewe haipo.
Hiyo haipo hiyo.
Eh, hiyo ya mapenzi pesa haipo.
Sema kwa sasa hivi kizazi chetu bwana, mambo yako ya definition hayo. Ah.
Bana, wewe unataka kubadilisha tu definition ya kitu. Bana, hivi vitu watu walisha define bana.
Hizo definition hizo sasa, oh, sasa hivi mwanangu hauna maelekezo, mtoto anakuacha hivi hivi na mnapendana kweli.
Ah. Sikia.
Kaja mshikaji huko ana maelekezo vizuri. Ah, mwanangu hadi hadi unaachika.
Ah, Miles bana, hiyo ni mtu tu amenaniliwa.
Oh, mimi nakwambia Makene, sure.
Hamna. Unajua kuna watu wanapewa pesa mwanangu na bado hawapendi.
Bado hawapendi.
Eh, yaani jamaa anampa demu hela lakini sio kwamba eti anamkubali, yani hivyo ndo.
Eh. Lakini yule msenge mwenye huyo anampa demu hela, yeye hawezi kuteseka kwa sababu ya mapenzi hata siku moja.
Ah. Ah, inategemea.
Sababu atakuwa tu Eh, tutakuwa wengi wengi.
Eh, watakuwa yeye anajipigia ila dogo atateseka, demu atateseka.
Demu anateseka.
Eh, kama akimpenda mwana kwa sababu amempa michuzi.
Yeye amempenda, yeye
Kwa sababu gani? Kuna muda itabidi ashift mwana aende sehemu nyingine. Sasa huku si analipa, kwa hiyo huduma anayopata itabidi
Aipunguze.
Inabidi ataniliwe atake kuna ile namna fulani unataka kubadilisha mazingira, unajua. Oh bana, vitu unavichoka.
Kwa hapo unataka kusemaje za Makene hapo?
Ushaona?
Kwa mapenzi kwamba siku hizi mapenzi pia yapo.
Eh?
Ah, tuongelee sasa hivi generation yetu.
Oh, mapenzi yapo bro. Watu wanapendana she. Oh, watu wanapendana ni kawaida tu.
Lakini pia kipato kipo.
Uwe na kipato.
E, yani kwenye hizo kapo.
Sasa hiyo saiko yetu sisi.
Eh, ndio maana mimi naongelea yani kizazi chetu hichi sasa hivi cha Gen Z hichi.
Ya. Ila bana mapenzi sio mapenzi sio hela bana.
Eh, sema mapenzi yapo mwanangu.
Mapenzi mapenzi, pesa pesa.
Pesa pesa. Na vitu hivyo haviingiliani kabisa.
Eh, ndio maana ukichanganya, ujue mwanangu demu anakuwa addicted na lifestyle. Lifestyle ambayo wewe unampeleka. Yeye ndo ana adapt tu. Kama wewe mwanangu mtu wa kumbadilishia mipira, ana adapt baba.
Lazima hivyo hivyo.
Eh, atakuwa kuna siku atakustua, wewe vipi? Nimeona range mbona uchukui?
Kuona hela lifestyle yake ndio inakuwa hivyo hivyo.
Ushaona? Oya, Rema aliimba. Uje mwanangu mimi ndo maana nakubali wasanii wa nje.
Ah.
Ushaona? Sio kwa sababu eti ni kitu kibaya. Oya, Rema aliimba. Oya, you are addicted to the lifestyle. Addicted ile. Oya. Kila siku upo barabarani unataka kupari, unataka kufanyaje?
Oa, kwa hiyo wewe unafikiri mwanangu mchizi labda angekuwa ana vibunda hivyo vya kumnunulia demu mipira nini, wapo tu street hivi mwanangu hawaelewi.
Ushaona? Eh. Eh.
Alafu atokee mkali huko ana maelekezo anamfuata yule demu.
Oya, kuna mademu wanakazia miles.
Eh?
Oya, bwanake anatembea na anakazia mwana mwenye gari.
Anamkataa.
Ndio.
Ah, wewe unajua unaweza ukakwepa mishale lakini sio mingi hivyo.
Bro.
Eh.
Oa.
Mwana ana kibunda. Oa, na demu anakazia.
Ah, Gen Z.
Mimi sijui mwana anampa. Ah, sasa hije, subiri kwanza. Wewe nani?
Ah, tuongelee sasa, tuongelee Gen Z bana. Ah, tuongelee naniliu nani hao?
Sikia. Psycho yetu bado ipo rigid bado sana. Haipo sawa kidogo.
Lakini mapenzi sio pesa.
Sikia, kuna kitu psycho yetu sisi tunakosa. Kuna namna tuna sasa hivi tunatengeneza labda judgment. Kuna namna sisi kuna judgment tunaweka, kumbe tunakosea, ushaona?
Kweli.
Ukifika mbele ndo utajua kwamba hii oh, ile judgment niliweka mwaka fulani, kama vitu ambavyo tunaongeaga
Kumbe sio. Ah, yani kwamba sisi tupo kwenye kama zile level ambazo tunazizungumziaga, tupo level fulani ambao watu ambao washatuvuka wanajua pesa wakifika hapa wataelewa sasa.
Ndio kama zile stories za mimi sioi, mimi sijui sifanye nini, unajua watu wanakucheki tu wanakuona.
Kwa hiyo level yetu hii kwamba tunaona mapenzi ni pesa.
Ngoja. Yani hii sasa cycle yetu.
Yaani kwamba lakini unaweza kufika level ya juu.
Unaweza ukafika level ya juu, oa, watu mnakubaliana tu mnaboa.
Ukawa na mchuzi lakini bado wanateseka na mapenzi.
Mimi nakwambia bro, trust me.
Ah, kweli.
Lakini tafuta kibunda.
Kibunda ndo cha msingi. Oh, kibunda must.
Oa, tafuta kibunda. Oa, kwa sasa hivi.
Watoto bana.
Oa, kwa sasa hivi ili mwanangu kweli kweli ushikilie mtoto akubali.
Lazima
Oa, lazima uwe na kibunda.
lazima mchuzi uwepo.
Kwa sababu bro, competition ambayo unaingia nayo, mfano una pisi mzee, ila competition ambayo unayo kubwa.
Sababu watoto wanapenda kubwa. Ndio hapo ubando unapoanza.
Kuna wazee wa mipira, kuna wasaizi ya kati, kuna wazee wa kutuma 30,000, 40,000, 50,000, kuna wazee wa kutuma 200,000, kuna wazee wa kuna wazee wa milioni, wewe akamnunulia wigi 900,000.
Alafu unakuta muuni unakuta Muuni unaambiwa tu wa na shida 200,000.
Sawa. Mama, mama, send me your number.
Sikilizia. Sijui nini nitakutumia. Alafu kuna jamaa hapo na shida 800,000.
Kamaliza.
Chapu tu.
Ushaona. Kwa hiyo kwa age hapa, cycle yetu hii ya Gen Z bado Bado.
Ndio Bado sana.
Kwa sababu ujue
Bado sana yani hatujajua mapenzi au bado sana nini?
Sio kama hatujajua mapenzi. Kuna muda tunakuwa hatujaelewa game.
Hatujui game inaendaje.
Yaani una idea ya game inavyoenda but
ila bado hujaimaster vizuri.
Hujaimaster, ni hujui game inaendaje.
Kwa hiyo tunavyopitia huku ndo tunajifunza. Oh.
Ndio maana vitu kama kuachwa bro ni vitu normal tu yani, oa, dakika mbili tu yani zoea as a teenager au kijana nini.
Yani ukubali, tukubali tu na matokeo.
Heartbreak, heartbreak vitu kama hivyo. Zoea yani.
Kwamba bwana, oh, unajua tutarudi pale pale. Sababu sasa hivi as a teenager hatuna michuzi. Vitu kama hivyo inabidi tu tukubali, yani si unajua. Ila baadaye tumejipata huko nini?
Ushaona.
Maelekezo labda.
Huko unaweza ukaseti nini? Ukafanya environment ikawa tofauti, ila kwa sasa hivi kwa sababu usikia wewe kama huwezi kutoa hela bro, kuna watu wanaweza kutoa.
Kuna watu wanatoa.
Kwa still options bado zipo.
Sure.
Ushaona?
Mtoto hawezi vumilia.
Na mtoto hawezi vumilia, jua linawaka.
Mtoto hawezi kukubali.
Oh, bro, goddammit, hata watoto wakae kwenye magari bana, wewe jua linawaka hivi.
Mtoto mwanangu akaa, mtoto haelewi, unajua, afu huku anaona oh, mchuzi ndio kila kitu.
Wewe usichukulie baridi. Oh, usichukulie poa. Acha mwanangu, acha watoto wa enjoy. Oh, jua linawaka.
Jua kali.
Akipata bwana wake ana kipila, sijui kamtupia, kamweshea AC, ana enjoy.
Safari safari zake nini anajua anapelekwa tu joto kali akishakuwa ndani kwenye AC.
Sasa. Bro bana, jua linawaka. Acheni watoto wa enjoy.
Sure.
Ushaona? Kwa hiyo hamna anapenda shida.
Hamna anayependa shida hata wewe mwenyewe ukipata hela.
Bana, sio hela, hata wewe ungepata limama.
Oh, hata sasa hivi lazima uishi nalo vizuri.
Hata wewe ungepata limama sasa hivi sijui limenyooka wewe.
Linakupa mpaka kipila labda watembea mwanangu, wewe unafanyaje msi?
Wewe mwenyewe ungekuwa hao hao.
Wewe mwenyewe ungeona yeye
Tungekuwa tu tunaongea tu story nyingine sasa hivi.
ndo kama kwa watoto au sio?
Ndo kama kwa watoto. Options zipo, wanazitumia.
Oh, watoto enjoy bana.
Japokuwa wengine ndio hivyo wanapitia. Oh, mimi mwanangu aliniacha sijui nini. Na bana, hiyo inatokea ndio ujifunze yani. Oa, hii ndio upoeji ya kujifunza.
Kweli.
Kwamba wewe ukienda hivi consequences ni hizi.
Vitu vinaenda hivi.
Ukienda hivi consequences ni hizi. Ushaona? Unajifunza tu.
Da, kweli mwanangu Magari.
Usiache kulearn. Ila bana watoto kweli, watoto wasitembee kwa miguu.
Kwa hapo inabidi tutafute vibunda.
Inabidi vibunda vitafutwe. Vikishindikana basi.
Kwa nini ishindikane?
Oya, inabidi tuforce.
Inabidi tufosi. Kivyovyote au si?
Oya, Mungu mbele.
On God.
On God we trust. Oya. Sema ndo hivyo yani, inabidi tu. Oya, sisi kama vijana inabidi tuelewe tu kwamba oya, maumivu ni kitu cha kawaida. Yaani wewe huwezi ku afford comfort zone. Kofta. Huwezi kula kofta kama kijana.
Bado.
Yaani wewe basi sana.
We, haiwezekani yani. Muda wako bado hujafika.
Ndio maana umepewa nguvu.
Yaani ule Kwamba muda wako wa kula kofta bado.
Ushaona? Yaani wewe kofta sasa hivi hairuhusiwi. Piga kazi baba.
Inabidi uforce.
Inabidi uforce waone kweli wa hii mjomba aliuwasha. Ushaona? Ndio vitu hivyo mwanangu.
Ili tu succeed.
Yeah.
Sure mwanangu.
Siache kulia. Hii biashara watu wanalialia hii mwanangu, kama mimi ninavyo bana, hii sitaki kulialia mapenzi sasa hivi, kijana mdogo tu.
Kwamba mtu sasa hivi analalamikia mapenzi kweli. Sasa hivi inabidi ufocus.
Kijana mdogo tu hivi.
Na focus kwamba bora focus na vitu vyangu vya msingi kwanza.
Oa, focus bana, eh. Vitu kama hivyo wewe inabidi ujifunze sasa hivi. Achana na ule mtu ambaye ana mke wake, let's say amekutana na mke wake amefanya tukio la ajabu, ile sasa ni level nyingine. Wale washajenga familia nini, ushaona. Yule ukimkuta hata analia sawa bana. Ushaona, kwa sababu ya load ya vitu ambavyo vipo pale ni vingi.
Ile level ya mbali.
Wewe umetoa si unasema si nimemgaramia, si nimempa laki, si 200,000, si 300,000. Dogo bana, wewe ndo mtu wa kwanza kutoa hela.
Yaani hela ndogo sana, ni hujagharamikia chochote hapo.
Sasa bana, we kaza, tuendelee tu na mambo mengine.
Inabidi ukaze uendelee tu upambane.
Ya, usitake tu kutuletea mambo ya kijinga hapa. Ushaona, we mkubwa bana.
Wanasema kuna wakali wanalia.
Ah, wakali wanazingua. Oa, kama kumkali eji yetu unalia, wewe unazingua. Wewe unatuletea mambo.
Wakali wana fall in love, unajua?
Ndio hiyo mtu anataka ku afford kofta sasa hivi. Ushaona, wewe huwezi ku afford kofta sasa hivi.
Kitu ambacho hakiwezekani
Unalia kwa sababu unataka ku afford kofta sasa hivi. Comfortability uipate sasa hivi. Wewe sio muda wa comfortability.
bado muda wako.
Mtoto ndo muda wake. Inabidi ale kofta. Asiwe na stress, Wewe bado.
Ila wewe bado.
Wewe unataka kuforce mambo.
Da kweli. Maana mwisho wa siku muda mkali unamkuta analia.
Ushaona? Utalia. Ushaona?
Kafosi.
Wewe umeforce mambo.
Kataka mwenyewe kumbe kulia.
Ushaona? Japo na umejifunza nayo. Siku nyingine hautalia. Siku nyingine utakaza.
Mtu anapata darasa.
Utarudi ngangali, mjomba umekaza vipi, nginja nginja, watoto ukikamata unapiga spa.
Leo unaanza kutoa lesson.
Unapotea. Ndo wale wana maindigi utasikia mchizi ana michuzi, hataki kuoa, hataki kufanyaje, yeye ni spako tu. Hao watoto watakubali.
Yeye yupo tu. Anabadilisha tu.
Oya, hao watoto watakubali.
Anabadilisha species.
Oya, watatubu. Ah, si wanetu tunawaona wenye magari. Oya, kila siku ana spishi mpya. Oya bro, kwani vipi unazinunua nini?
Wewe vipi mzee, una maabara nini?
Wewe una maabara nini ununua Kiingereza?
Mtu ana test tu.
Kila siku unatoa vitu vipya.
Oya, kila siku una spishi mpya. Ah, mwanetu vipi? Una labu au?
Noma. Unaoga na lao. Oh, mtu hapa ashaumizwa huko.
Sema nini?
Oya.
Utamwambia nini?
Rudia tena kwamba fanya yote ila mzee asikusaidie kula maisha yako.
Hamna, sawa sisi wanaweka vibunda.
Oh, mzee yani
Mzee gani? Mzee yani mtu mzima.
mzee wangu au mzee tu yoyote huyo.
Wewe chiko.
Ah, sponsor.
Ah, sasa anaweka vibunda bro.
Sasa mwanangu mtu anamtumia dem milioni 7.
Bwana
Hamna. We kaza tu bana. Ushaona? Hiyo ndo
pia kwenye mikazo yake zilitokea.
Oh, mtu anamtumia dem milioni 7 shehe wangu Dixie. Wewe ukiangalia hapo dogo akiko.
Oya, inatokea tu bana.
Kwa hiyo lazima yani unaona sasa huyu hapa kweli siwezi kupimiana naye, unakausha.
Sometimes sometimes ina happen.
Maisha 20M sasa hivi.
Unaona sasa mimi hapa bwana bado.
Mtoto ananunuliwa 17, wewe uwezi, unataka kukimbizana na wadosi, we watakutoa knockout. We bana, wadosi sio watu wa kukimbizana nao.
Wadosi kuongea na dada dogo vipi?
Ah.
Mbona kama sio ligi yako hii?
Oya. Sio ligi yako hii.
Tulia.
Wewe inabidi ukamate watoto wa form 2 huko form 3.
Walete unyamwezi.
Waletee utozi. Hao ndo wanapenda watu wamevaa vaa mabagi, sio vitu gani gani ah. Huku juu huku watu nginja nginja.
Huku mchuzi mbele bwana.
Mchuzi mwingi sana.
Maelekezo yapo?
Sana.
Haya, kama hapo haya tushindane, tupimiane. Kama hauna bora utulie tu. Sema hii bwana sio level yangu hii.
Kula kofta.
Ngoja nikaushe.
Du. Tafanyaje sasa? Ndio inabidi iwe hivyo.
We noma.
Sure. Oya, uhakika baba.
Poa poa poa.